Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ni siku nyingine tena, mpendwa mwana taifa la Mungu, tunakutana tena kwa tafakari hii ya neno la Mungu tukiongozwa na Jumapili ya 29 ya mwaka A wa Kanisa. Katika maisha yetu, Mungu ana namna nyingi za kutuletea ujumbe na kujionyesha kwamba yeye yupo. Na wakati mwingine anaweza kujionyesha kwa njia ambayo hatutegemei, katika tukio fulani, katika jambo fulani. Tutasikia kitu hicho kutoka somo la kwanza. Lakini somo la pili, Mtume Paulo anawapongeza Wathesalonike kwamba wanaimarika katika imani. Anamshukuru Mungu na kuwaombea. Somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja na wakuu na wazee wa Mafarisayo, na hapo wanamjaribu, wanamtega. Je, ni halali kumlipa Kaisari kodi au vipi? Yote hayo tutayatafakari katika siku hii. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 aya ya kwanza na aya ya 4 hadi ya 6. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi, masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, ili kuutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya ufalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu, mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Neno la Bwana. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana nchi yote. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingize nyua zake. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele Atawahukumu watu kwa adili. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Somo la pili. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 5. Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yenu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi. Neno la Bwana. Shangilio. Ale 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 luya, ale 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 luya, ale ale ale, aleluya, aleluya. Nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Ale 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 luya, ale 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 luya, ale ale ale, aleluya, aleluya.
Somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka 21. Mafarisayo walienda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega Yesu kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua kuwa wewe mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana utazami sura za watu. Basi utuambie, waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wana taifa la Mungu, somo la kwanza tulisikia kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya lina mhusika mkuu ambaye anaitwa Koreshi. Koreshi alikuwa ni mfalme wa taifa lililokuwa na nguvu sana maeneo ya Israeli kule Uyahudi. Ila yeye hakuwa mtu Myahudi na hakuwa kama wale Wayahudi wafalme wa Kiyahudi walioteuliwa na Mungu. Ilitokea mfalme huyu akawa na jeshi lenye nguvu. Kwa siku kwa siku alikuwa anapanua himaya yake, anapiga falme zote zinazomzunguka. Kwa hiyo wakati akifanya hivyo, Wayahudi na wao walikuwa wako Uyahudi Babiloni, wanateseka.
Na wanaanza kukata tamaa, wanasema Mungu ametusahau, Mungu hayuko tena. Sasa Nabii Isaya ndiye anatokea na wapo moyo, anasema mtapata wokovu. Sasa huyu ambaye ni mpagani Koreshi mfalme na jeshi lake wanapiga falme zote na wanakuja kumalizia kupigana vita na ufalme wa Babiloni, na Koreshi anashinda vita. Na kitu cha kwanza alichokifanya ni kuwaruhusu mateka wote waliokuwa wametekwa na Wababiloni wawe huru. Lakini cha pili, alisaidia pia kujenga mahekalu ya watu waliokuwa na imani yao yaliyokuwa yamevunjwa na kuteketezwa na watu na jeshi la Babiloni. Kumbe kwa mantiki hiyo, kufika na kushinda vita kwa huyu mfalme Koreshi, Wayahudi wakawa huru kutoka mikononi mwa Babiloni, wakarudi kwao Israeli. Tunajifunza nini? Huyu Koreshi, Nabii Isaya anamtaja kama Masiha mpendwa wa Mungu mpaka mafuta. Lakini hakuwa mtu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja kama Wayahudi walivyotegemea, alikuwa ni mpagani. Tunajifunza vitu vifuatavyo. Cha kwanza, Mungu anatumia matukio ambayo pengine hatutegemei kujionyesha mwenyewe kwamba yupo na kuonesha nguvu zake. Huyu ni mpagani, tusingetegemea wakomboe Wayahudi. Mungu alikuwa na uwezo wa kutumia viongozi na majeshi ya Kiyahudi, lakini alitaka kuwanyenyekesha, akamtumia huyu ambaye ni mpagani awakomboe, ajidhihirishe nguvu zake, na mataifa yote yatambue kwamba huyu Mungu wa Kiyahudi au Mungu wa Wayahudi ni Mungu mwenye nguvu na ana uwezo na namna zake ni tofauti kama tunavyofikiri. Lakini kitu cha pili tunachojifunza ni hiki: Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote anayemtaka, hata ambaye hatutazamii, kutenda kitu ambacho ni chema au kutuletea habari njema au kutukomboa. Katika maisha, na sisi tunakata tamaa, katika maisha tuna matukio mbalimbali. Kumbe yapo matukio au tunapokutana na watu, kuna watu ambao wanatuletea ujumbe wa Mungu au wanatukomboa, lakini sisi bila kujua. Daima watu tunaokutana nao, ujumbe tunaoupata, tusitegemee kwamba Mungu lazima atumie njia zile tunazozielewa. Mungu ana namna yake. Ndiyo maana hata watu wanasema kwamba hata mtu ambaye ni kichaa anaweza kukuletea ujumbe ambao ni mzuri. Wakati mwingine sisi katika maisha yetu tunakuta pengine tunasema, huyu basi labda mtu hana thamani, labda ni maskini, hana uwezo, hana cheo chochote. Watu kama hao pengine hatuwajali, lakini Mungu anaweza akawa anawatumia hao. Somo la pili la Mtume Paulo kwa Tesalonike ni kwamba Paulo anaandika barua kwa Tesalonike, anawapongeza kwa sababu yeye alifukuzwa pale akataka kuuawa. Na Wathesalonike walikuwa ni watu, kwanza ni mji Tesalonike ulikuwa mji ulioko karibu na bahari. Watu walikuwa wanafanya biashara, wanakula maisha, kuna malaya, watu wanafanya mambo ambayo ni mabaya ya kimaadili. Kumbe Paulo alikata tamaa kwamba imani haitaota mizizi. Lakini Timotheo alipoenda kule akagundua kwamba hali imekuwa nzuri, watu wamelipokea neno, japo linahitaji kuimarishwa. Alipomletea Paulo habari njema, Paulo hakuamini. Kweli ni hivi, sikutegemea. Ndipo sasa akaandika barua akiwapongeza Wathesalonike sababu walionyesha waziwazi kwamba wamepokea Injili sawa kwa kuishi imani, matumaini na mapendo. Hilo liwe himizo kwetu sisi wa Kristo. Tunapohubiriwa neno la Mungu lizae matunda mazuri. Tusijilegeze, tusitegemee mambo ya kidunia. Neno la Mungu lizame maishani mwetu. Somo la Injili tulilosikia, Yesu hapo yuko na makundi mawili ya watu. Upande mmoja yuko kundi moja Mafarisayo, na upande mwingine wapo Wanafunzi wa Maherodi. Wanafunzi wa Maherodi maana yake walikuwa ni wafuasi wa Herodi ambaye alikuwa ni mtawala anawakilisha dola ya Kirumi. Sasa wanamuuliza Yesu, ni halali kumpa kodi Kaisari? Kwanza ikukumbuke kwamba Wafarisayo walikuwa ni watu ambao daima hawasingeweza kuungana na Waherodi kwa namna yote, kwa sababu Waherodi walikuwa ni wafuasi wa Herodi, na kwa msingio walikuwa chini ya wana support ule utawala wa Herode wa Kirumi. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanapenda utamaduni wao, imani yao na kila kitu. Waliwachukia Waherodi kwa sababu ni watawala. Kwa hiyo walikuwa ni maadui. Ila kwa vile wamepata adui ambaye ni mmoja, maadui hao wanaungana kumshambulia adui yao ambaye ni mmoja, ambaye ni Yesu. Wanamuuliza swali, ni halali kumpa Kaisari kodi? Yesu angesema ni halali kumpa Kaisari kodi, wanafunzi wa Herodi na Herodi wangelifurahi. Lakini Yesu angelikuwa kwenye matata kwa sababu Mafarisayo wangelikasirika. Kumbe Yesu angelijibu kwamba watu wasilipe kodi, Mafarisayo upande mmoja wangelifurahi, lakini upande wa pili wafuasi wa Herodi wangelikasirika, na hilo lingelikuwa kosa la uhaini, kupinga kulipa kodi kwa mfalme, na Yesu angelikamatwa na akaingia matatani. Lakini Yesu anajibu vizuri, anauliza, leteni sarafu. Wafalme wakati huo sarafu, mfalme anayetawala, kulikuwa na maneno yanaandikwa pale, jina lake na picha yake inakuwa pale kwenye sarafu. Kama unavyoona sarafu zetu kama zamani, kuna kuta labda kichwa cha Mwalimu Julius Nyerere kiko kwenye sarafu. Anawauliza, hii ni picha ya nani? Wanasema ni ya Kaisari. Basi anasema kwa vile kuna picha ya Kaisari na kimsingi hiyo ni pesa ya Kaisari, mpeni Kaisari kilicho chake na Mungu mpe kilicho chake Mungu. Akaachia hapo. Mafarisayo basi na wale wa Herodi wakaondoka. Tunajifunza nini? Cha kwanza, tusimjaribu Mungu. Shetani alimjaribu Yesu ili ashindwe atende dhambi. Tusimjaribu Mungu katika maisha yetu. Wakati mwingine unaweza kuta mtu anasema, Mungu ukiniponya nitafanya 1 2 3. Kwa nini tutake kumweka Mungu kwamba akituponya ndio tuoneshe imani yetu? Lakini wakati mwingine tunamjaribu Mungu pengine katika matendo yetu au maneno yetu. Lakini kitu cha pili, mwanadamu yeyote yule kama anaishi katika nchi fulani na ana imani, ni raia wa sehemu mbili. Kwanza ni raia wa nchi ile. Kwa mfano wewe kama ni Mtanzania ni raia wa Tanzania, kama ni Marekani ni raia wa Marekani. Lazima utimize wajibu wako wa serikali. Kama ni kulipa kodi ulipe kodi. Kama ni wajibu kufanya shughuli za umma ufanye, ni wajibu wako kama mwananchi. Lakini upande wa pili, mtu huyo huyo ni raia kwa imani yake. Kama sisi wa Kristo ni raia wa Kristo, ni raia wake Mungu. Lazima tutimize vile vile majukumu ya kimungu. Mfano, kama ni kusali tusali, kama ni kutoa zaka tutoe zaka, kutimiza shughuli za kimungu tuzitimize. Kumbe yote mawili, shughuli za kimungu na shughuli za kibinadamu tuzitimize. Mtu usije ukasema basi mimi siendi kusali kwa sababu natumiza majukumu yangu ya kiserikali. Hapana. Au ukasema kwamba mimi sitimizi majukumu ya kiserikali kwa sababu najishughulisha na mambo ya kimungu, au mambo ya kimungu yamenizidi nguvu, siwezi nikatimiza mambo ya kiserikali. Hapana. Tumshukuru Mungu kwa kutufunulia haya, tutimize wajibu wetu wa kimungu na wa serikali. Tumshukuru Mungu kwa imani na tuzidi kutambua kwamba Mungu ana mbinu zake za kujifunua kwetu. Nikutakie Jumapili njema na siku zingine zote, na Mungu akujalie yote yaliyo mema katika maisha yako. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.